Mimi nilishakajitoa muhanga tayari.
Kwenye nyumba za ibada.
Lazima uroge waumini ili watulie. Ukimwambia lete hela zote benki, sawa baba.
Kwenye baadhi lakini.
Kwenye baadhi, lakini sio asilimia zote, lakini kwenye baadhi. Kwa sababu watu wamepigwa, watu wamekuwa masikini. Mtu mwenye akili timamu huwezi ukapewa mafuta eti unakunywa eti uwe tajiri. Upewe maji ya maji, yani tena maji yenyewe ananunua huko kwa Bakhresa, anakaa eti amebariki. Sasa wewe si unadharau 2000. Lakini huyu mtu ana watu 10,000, huyu mtu ana watu 50,000, ana watu 5,000. Akipiga pale kuna mmoja ana chumvi, kuna mmoja ana maji sijui, mwingine ana mate ya Yesu anauza laki na 20, sijui kayapata wapi mate ya Yesu. Mwingine ana kiboko cha Musa, mwingine ana kipande cha sijui, mwingine vikorokoro vile. Kwa mtu mmoja ana vifaa, wanaita vifaa vya upako. Kwa mtu mmoja peke yake anaweza kaondoka pale 240,000 mfanyaje? Imeondoka isho. Nunua hiki, nunua hiki, nunua hiki. Sasa kwa watu wale, huyu mtu tayari ana bilioni 2, bilioni 3. Sababu ya watu kutokuwa na misimamo, unaona vizuri. Wakati mwingine na serikali pia lazima pia tuongee vitu kama hivi, lazima iwe inapiga jicho. Yaani sio tu kila tu kitu kinaibuka basi, hata kama kuna uhuru wa kuabudu basi lazima waangalie, kama ambavyo watu wana uhuru wa kuongea, si ndio? Kuna vingine huwezi ukaongea hata kama una uhuru wa kuongea, kwa sababu kuna mipaka. The same pia serikali lazima iangalie kwamba hivi hii imani kweli ni imani kweli? Mnamuita hata huyo mchungaji, hebu tuambie, hebu tuoneshe hata kwenye kitabu tu, kweli imeandikwa humu hayo unayoyafanya, kutawaza wanawake wako uchi? Mtu yuko kule Salasala alikuwa anaogesha watu kwenye pipa. Sasa wewe unamuogesha mdada kwenye pipa hana nguo, na wewe mwenyewe ni mchungaji na una nguvu za kiume. Ukutane na mdada unamshikashika kwenye kalio hivi, unaweza ukashika kalio la mwanamke wa Kiafrika usishtuke. Mimi mwenyewe siwezi mchungaji. Siwezi kumshika mwanamke yuko uchi, eti nimshike nimuoshe nguo. Siwezi, sina huo ujasiri. Kwa ni lazima pia na serikali pia itupe jicho, iangalie, ituchunguze, nikiwepo na mimi. Kwamba tunayoyafanya ni kweli, ni utumishi kweli wa Mungu.
Lakini nyie kama watumishi.
Target yetu tunapokwenda kuomba maombi Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, kwamba tunataka tuanzishe huduma, zile katiba zetu ndo zinatuongoza kwa haya tunayoyafanya. Kwa sababu kuna kurudisha mrejesho Wizara ya Mambo ya Ndani, kwamba hebu mchungaji IPM tuambie mwaka huu nini ambacho umekifanya kwenye huduma yako. Na wao wana maafisa wa usalama taifa walioko ndani ya nyumba za ibada, wapeleke ripoti za kweli kule. Kwa bwana kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Oscar, kwa staili hiyo mambo yatapungua, lakini otherwise mama zetu watazidi kuwa masikini, utapeli, watu wanatapeliwa mpaka nyumba. Nenda kwa RPC hapo umuulize afande, ni vile tu jeshi la polisi la Tanzania linatustiri. Nalishukurugu sana ili jeshi, lingeamua kuexpose mambo ya wachungaji, msinge kanyaga kanisani tena. Wachungaji wanafanya mambo ya ajabu, wanatapeli watu, nyumba za watu, wanachukua magari, wanabaka, wanafanya vitu vya ajabu vya kutisha.